Siuzi dawa, mimi sio mganga wa jadi. Nilitaja nisilitaje? Ninaanza na wanaume ambaye pipe yako haiwaki sawa sawa, ulikula sana mayai ya kuku wa kisasa. Nenda sokoni kanunue tunda ambalo linaitwa parachichi. Naomba hilo parachichi. Uende ukanunue parachichi, mimi nakufundisha bure, siaja kuuza dawa. Nenda sokoni kanunue tunda ambalo linaitwa parachichi. Nisikilizeni nyie vijana. Na juzi kama mlimsikia Dr. Swai wakati anamoja, alisema asilimia 95 ya Watanzania wanaishi na watoto ambao sio wao. Maana vijana wengi leo wanatoa mbegu hazina uwezo wa kuzalisha. Unamwingilia mke wako ajua hata kama umemaliza mpaka akuulize yeye, eti baba fulani tayari, utasikia ni kitambo. Unabaki unajishikashika ndevu, ndevu hata panya zinazo. Magoli yakiwaka ndani ya nyumba ndio shima katika ndoa. Na sio kila mbegu inaweza kuzalisha, unaweza kuwa unatoa povu unacheka cheka tu. Sasa leo nitakufundisha, nenda sokoni, mwanaume ambaye pipe haiwaki sawa sawa. Kuna wengine hapo kufanya lile tendo mpaka atumie Viagra, mpaka atumie Konyagi Keivanti. Sasa nenda kajitibu kwa kutumia matunda, sio uchawi wala sio ilizi. Maana kuna watu hapo wanamiliki ilizi hawana hata mia. Alafu ilizi baada yenyewe ikulinde, wewe ndio unailinda ilizi. Asubuhi ukiamka unachungulia ilizi yako ipo au haipo. Akati yenyewe ndio inatakiwa ije ikuamshe wewe. Sasa nenda sokoni kanunue tunda ambalo linaitwa parachichi. Chukua kijiko, kuna unga wa parachichi upande wa huku. Uje kijiko kimoja. Tafuta maziwa fresh, glasi moja kama hili. Weka ule unga wa parachichi. Chukua mdalasini twanga, weka ndani. Chukua tangawizi, katakata twanga kama hiki kipande. Weka mle ndani, koroga, afu iache ikae dakika 5. Alafu koroga, kunywa. Ukienda kunywa siku hiyo, magoli kama mvua mawe. Na kuna baadhi ya dada zangu, nisikilizeni kwa makini, hampati siku zenu, sio wajawazito. Sasa ngoja nikufundishe tiba, ukajitibu wewe mwenyewe nyumbani kwako. Sasa nakufundisha nawe tunda mwanamama ambaye upati siku zako, nenda sokoni nunua karoti. Sasa ukiulizwa karoti inasaidia nini, utasikia kwa ajili ya kuungia mboga. Yaani sio Tanzania tunaishi kwa kukariri tu. Kila kitu ni kukariri tu. Na kuna mwingine anayafanya hapa naona upumbavu. Ila angekuwa amesimama Diamond, watu wangejadi kule, angesema vueni mashati, unavua shati kaa chizi. Mwenzio amelipwa na kufurisha wewe. Na ndio maana leo Diamond amewafundisha hadi vijana upumbavu. Anawabebesha mabegi, hawana safari za kwenda. Leo kila kijana ana begi mgongoni.